Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika ulimwengu wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari na matukio, lakini pia hatusahau kukujuza kuhusu burudani. Mara nyingi kuna mambo ambayo huwa yanatokea pasipo kutarajiwa kabisa. Nadhani kuna kitu kinaitwa zawadi, lakini kuna kitu kinaitwa ajali. Hivi vitu huwezi kupanga ni lini vije ama ni muda gani vitakuja. Mtu anayetoa zawadi kwa upande wako ama kwa namna yoyote ile, huwa huwezi kumpangia atakupa zawadi gani, japo mara chache hujitokeza mtu anakwambia uchague zawadi. Lakini kitu ajali huwa kinakuja wakati ambao hakuna mtu yeyote anakitarajia. Moja kati ya vitu ambavyo vinaumiza mioyo pindi inapojitokeza ni ajali. Haijalishi ni ajali ya namna gani, kitu chochote ambacho kinatokea pasipo kutarajia ama jambo lolote ambalo linajitokeza bila ya wewe kujiandaa kulipokea, hiyo tunaita ajali. Ishu ya msingi ni kujiuliza hiyo ajali inatokea katika mtizamo gani ama katika wakati gani? Je, inakukuta una hali gani? Hili ni jambo gumu kidogo kulielewa kirahisi, lakini ni jambo ambalo linatokea. Nadhani wengi tunafahamu moja ya vitu ambavyo watu wa karibu na Zuchu, Zuhura, mtoto wa Khadija Omar Kopa, mwanamuziki huyu wa Wasafi, lakini pia mwanamuziki wa kike pekee anayewika kwa sasa pale WCB. Nadhani wengi tunafahamu usiku wa kuamkia leo ilikuwa ni siku ya namna gani. Ni moja kati ya usiku ambayo watu wengi walioko karibu naye hawawezi kuusahau. Ni moja kati ya usiku ambao ulikuwa wa kipekee na wa tofauti sana. Kwanza kabisa inafahamika na inajulikana kwamba wengi tulihisi Diamond Platnumz hayupo ndani ya nchi, lakini mara baada ya jambo hili zito kujitokeza ndipo tukajua kumbe yupo ndani ya nchi ya Tanzania. Wengi tulijua yuko nje ya nchi na yuko Amerika na ishuka hizo, lakini baada ya tukio hili la jana usiku ndo tukajua kwamba kumbe Bwana Nasib yupo nchini Tanzania na alionekana usiku wa jana. Of course wengi hawakutarajia kumuona, lakini ndo ameonekana. Sasa moja ya vitu ambavyo watu wa karibu hawawezi kusahau ni hiki kitu ambacho Zuchu amekifanya. Kiuhalisia, Zuchu anatarajia kufanya show yake kubwa kabisa ambayo imeshaitangaza tarehe 14, lakini huenda kuna jambo lingine la tofauti sana linaweza likafanyika katika hiyo tarehe ya 14 mwezi huu wa pili. Maandalizi mengi makubwa yapo kwa ajili ya show hiyo, lakini naye akaona usiku wa kuamkia leo afanye jambo ambalo ni kama ajali tuseme, kwa sababu hakuna aliyekuwa amelitarajia. Just a surprise. Yes, hakuna raia yoyote yule ambaye kwa namna moja ama nyingine alitarajia kwamba Zuchu angefanya jambo kubwa kama hili. Ilikuwa surprise kubwa sana hata kwa baadhi ya watu wa jirani walioko karibu kabisa na WCB. Kwanza kabisa alitoa zawadi ya gari mpya kabisa BMW. Hii tunafahamu kabisa kwamba ni gari moja kati ya gari zenye thamani kidogo katika karne hii. Lakini mwanadada Zuhura aliona si vibaya kwa watu ambao wanafanya nao kazi, wapo naye karibu kabisa, si vibaya kama atatoa gari hiyo kama zawadi na kumbukumbu kwa huyo mtu wake muhimu, na alimzawadia manager wake gari moja nzuri kabisa BMW ambayo iliingia, of course wengi wakafurahia, na ilikuwa ni usiku sana, ilikuwa ni party ya watu wachache sana na ni watu muhimu peke yake, ni watu maarufu. Na hapo ndipo ambapo Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz alipoonekana akiingia na wakikumbatiana na Zuchu, na hapa ndipo ilipokuja kufahamika wazi kabisa kwamba kuna jambo linaendelea kati yake yeye na Zuchu. Tumezoea kumuona Nasib ni mtu ambaye anakuwa kimya kwenye mambo matukio kama haya, lakini furaha hawezi kuizuia, ila kwa jana alikuwa mnyonge kupita kawaida. Alisalimia baadhi ya watu akionyesha tabasamu lake kama ilivyokuwa kawaida, lakini mtu ambaye alimshika mkono ni Zuchu, na wakaenda kuketi sehemu ambayo aliandaliwa kwa ajili ya yeye kuketi. Of course ilikuwa ni sherehe ya watu wachache tu. Na gari ilipoingia ilikuwa ni bonge moja la surprise. Zuchu alimwandikia ujumbe mzito kabisa maneja yake kwamba hajajaliwa vingi, lakini anaamini katika kichache wanavyovipata basi ni vyema kugawana na ndugu jamaa na rafiki, hususan watu muhimu katika maisha yake. Na amesema anaanza na hiki kidogo na Mungu akamfungulie milango ya vitu vingine vikubwa zaidi. Hii inakuja muda mfupi tu mara baada ya Zuchu kufanya kipindi na mwanadada Diva the Boss ambaye tunafahamu kabisa ni mtangazaji wa kipindi cha mapenzi kwa pale Wasafi, na alikuwa anatokea Clouds na ni mahiri kabisa katika sekta hiyo. Diva wengi wanamfahamu. Mara baada ya kumtembelea nyumbani kwake walizungumza mambo mengi sana. Moja kati ya mambo waliyozungumzia ni juu ya Nasib, lakini pia ni juu ya Alia. Wengi wanasema Alia ana ubaya na Zuchu, kuna mambo yasiyokuwa mema yanaendelea kati yao. Sasa usilolijua ni kwamba Zuchu mwenyewe kwa kinywa chake amefunguka kwamba moja kati ya watu ambao wana moyo safi, wana roho njema na anatamani wawe sehemu ambayo wanawish kuwa basi ni Alia. Yeye anatamka kwamba Alia hajawahi kumfanyia ubaya wa namna yoyote na hajawahi kuushuhudia. Na anasema wameishi nyumba moja, alafu yeye Zuchu alikuwa anaishi kwa Alia. So utakuja kugundua ni kwa namna gani kumbe Alia awali alikuwa ni mfadhili wa Zuchu, kwa maana ya alikuwa anakaa kwake. Anasema kipindi chote walichoishi hakuwahi kunotice jambo lolote baya kwa Alia, tofauti na maneno ambayo yanaendelea mtaani kwamba oh, Alia alimfanyia jambo baya, alimwendea kwa mganga na stuff kama hizo. Amepinga na kukanusha kabisa mwanadada Zuchu kwamba Alia hajawahi kufanya jambo kama hilo. Lakini kama haitoshi, bado pia mwanadada Zuchu alifunguka kwamba wanaosema kwamba Alia aliwahi kwenda kwa mganga kumloga Nasib na Zuchu akajua akaenda kumwambia Nasib, anasema hayo maneno ndo kwanza nayasikia leo, na sipendi jinsi yanavyozidi kuzungumzwa kwa sababu yanamweka katika upande mbaya Alia. Sipendi sana. Na moja kati ya vitu ambavyo hafurahishwi Zuchu yeye mwenyewe kafunguka kwamba ni pale anapoona ama anaposikia Alia akizungumziwa vibaya, kwa sababu yeye anaamini hayuko hivyo, na anasema hii kitu kinaniumiza sana na sipendi watu wazungumzie hivyo. Kuhusu mpenzi wake alizungumza kabisa kwamba ni maji ya kunde na ana tattoo kama kawaida, jambo ambalo watu wengi wana connect dots kwamba huyu anaweza kawa ni Nasib Abdul, japo wengi wanapinga. Lakini issue ambayo imejitokeza kama ajali kabisa na taarifa ambayo ni mbaya kwa namna moja ama nyingine kwa upande wa Alia ni juu ya Zuchu kwamba huenda ikawa na 80% kwamba ndiye aliye na mahusiano na bosi wake Diamond Platnumz. Hii iko wazi kabisa kulingana na maelezo yenyewe. Lakini mbali na gari hiyo ambayo ametoa zawadi, bado yeye mwenyewe pia anasema anatarajia, ameagiza gari ya ndoto yake ambayo anaweza akaipokea muda si mrefu, muda wowote kutoka sasa itaingia nchini, ambayo hakutaka pia kuweka wazi kwa sababu yeye anasema ni Mswahili na anaamini kwenye vijicho kwamba kuweka wazi mambo yako mara nyingi unaweza ukakumbwa na kitu kibaya zaidi, so wote wanakutakia mema. Yes, ipo hivyo katika maisha, lakini wengine huwa hatuaminiji sana kwenye hizo mambo, lakini Zuchu ameamini kwamba likifika basi tutaona, lakini akasisitiza tu kwamba usiku wa tarehe 14 utakuwa ni usiku mzito mkubwa na ambao kila mmoja angependa ashiriki kwa namna yake, kwa sababu ni usiku wa mahaba na ni mahaba kweli, tena mahaba ndi ndi ndi. Ndugu mpenzi mtazamaji, nadhani wewe ni moja kati ya watu ambao walifikiri ama walidhania kwamba Nasib basi hayuko ndani ya Tanzania. Kama ulikuwa ufahamu, basi nakufahamisha leo kwamba bwana Diamond Platnumz yupo Bongo na alionekana katika pati hiyo ambayo Zuchu, mwanadada Zuchu Alimtunuku zawadi ya gari maneja wake na picha zilipigwa, lakini pia alinyonga sana mauno mtoto wa watu. Alicheza sana maneja yake. Kuna moja video na maneja yake anasema, kwa bahati mbaya jamani, mimi kiuno changu kigumu, siwezi kuwa na kiuno kama Zuchu. Na Zuchu akamuonyesha kwamba kweli kiuno anacho. So kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Kikubwa ni kuendelea kusubiri tarehe 14 tujue, je, ni nani atakayekuwa anaumiliki moyo wa Zuchu, kwa sababu kuna taarifa pia kwamba Zuchu anapambana kurudisha mahusiano yake ambayo yaliharibika zamani, ili mradi tu kuwe na kulevo hii story ambayo imeenea sana katika mitandao saizi kuhusiana na yeye na bosi wake. Nini kifanyike ndugu mpenzi mtazamaji, ama nini urahisi ni jambo linaendelea kati ya hawa watu? Acha comment yako hapo nami nitapita nao moja kwa moja, lakini usisahau kusubscribe na kutani on notification na kubonyeza alama ya kengele, pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.